Katika maisha binadamu tunapitia mambo mengi ya kutuumiza. Ukiachilia mbali uchungu wa msiba, hasa wa kumpoteza mtu wa karibu maishani, maumivu ya mapenzi ni kitu kingine kinachomtafuna mtu ndani kwa ndani. Hebu fikiria, unampenda sana mtu fulani, ajabu mtu huyo amekuumiza na hajali maumivu yako. Bila wewe hana chochote cha kupoteza maishani mwake. Ili kutoka katika mtego wa jakamoyo ya namna hiyo, sharti ujiulize mambo haya. Thamani yako ni nini? Kimsingi ni kwamba thamani yako ni kule kujijua kuwa wewe ni binadamu ambaye umeumbwa kama wengine, una haki zote anazostahili binadamu wengine. Baada ya kupata majibu ya kujua nini thamani yako, jambo la pili unalotakiwa kujihoji ni haki yako ni ipi. Hapa pia jibu ni kwamba haki yako kama binadamu ni kupata chochote cha msingi bila kuingiliwa ama kupokonywa na mtu yeyote. Maswahibu ambayo watu wanakutana nayo maishani, hasa hili la kuachwa na mpenzi bila sababu, humfanya mtu achanganyikiwe na kujiona hana thamani wala haki mbele ya jamii. Mara nyingi watu waliofikwa na maswahibu ya kuachwa na mpenzi wao, wengi wao wamekuwa wakipoteza dira, wengine hufikia mbali zaidi hata kuchukua maamuzi ya kukatisha uhai wao. Iko wazi mtu aliyeachwa bila sababu hubakia njia panda na hushindwa kuelewa afanye nini. Mwingine hufikia hatua na kujiona ana mapungufu. Hali hii humfanya akawa na ugonjwa usiopona. Sababu kubwa ni kumpoteza mtu aliyempenda. Ni kweli umeachwa bila sababu na umejaribu kumbembeleza mtu huyo ila haeleweki. Penzi limevunjika, umechanganyikiwa na hujui ufanye nini. Katika muktadha huo, ukweli ni kwamba unamlazimisha kumpenda mtu asiyekupenda. Hapa ndipo ambapo lazima ujue thamani yako ni nini. Siku zote mtetezi wa nafsi yako ni wewe mwenyewe. Elewa, kupendwa na mtu aliyekuacha hakukuwa kwa bahati mbaya. Ni sawa na daladala ambayo imekuteremsha mahali fulani njiani. Swali la kujiuliza ni je, huwezi kupata daladala nyingine? La hasha. Hebu jitathmini na kujiona una thamani kubwa mbele ya jamii kwa kupenda ama kupendwa na mtu yeyote. Usijikatie tamaa kwa kuona kuwa umeachwa basi ndio mwisho wa kupendwa ama kupenda. Jifunze kuwa thamani yako haipo kwa yule aliyekuacha, lakini sumu inayoweza kukuangamiza taratibu ni kuamini kwamba hakuna mwingine zaidi yake. Ni kweli huenda umeachwa na mtu mmoja, lakini amini kuna watu 100 waliokuwa wakikuhitaji ila walikuona tayari ulikuwa na mtu. Siku zote mwisho wa penzi la zamani ni mwanzo wa penzi jipya. Unapoachwa usikurupuke kutoa maamuzi. Siku zote maamuzi ya hasira huwa ni majuto. Ufumbuzi wa penzi linapovunjika ni utulivu tu. Hiyo ndio njia pekee ya kuweza kujipanga upya. Nina imani baada ya utulivu ni muda mwafaka wa kujitathmini. Jiamini na kujiona kuwa una thamani ya kusimama na mtu yoyote, na kujiona thamani yako ambayo ipo tangu ulipozaliwa tumboni ni kubwa kuliko vile ambavyo mtu mwingine anaweza akakuchukulia. Usijishushe thamani yako, simama wewe kama wewe na kujiona ni mshindi. Kuachwa ona ni kama ajali ambayo haiepukiki, na siku zote ajali haiwezi kumfanya msafiri asisafiri tena, haiwezekani. Unapojitathmini hakuna kiumbe chochote cha kukubabaisha. Siku zote usijishushe kwa vile thamani yako anayejua ni wewe mwenyewe. Unapoumizwa na kitu hakuna mwingine apataye maumivu ila wewe mwenyewe. Ijue thamani yako.